Haya, tupo katika kurasa za magazeti na kama kawaida mimi ni mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni Mtanzania na naanza na gazeti Mwananchi ikiwa leo ni Jumatatu ya Novemba 4 ya mwaka 2024. Nikukumbushe tu kuwa una nafasi pia kutupigia simu kupitia nambari ambazo zinapita hapo katika skrini yako. Utatupigia simu kwa chochote kile ambacho tutajadili hapa katika kurasa za magazeti. Kwa kwanza nianza na gazeti Mwananchi. Mengi yameandikwa hapa, lakini habari kubwa kabisa hapa ni utitiri wa bodaboda bajaji. Utitiri wa bodaboda bajaji, vurugu tupu. Hili ni gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele kabisa. Shukrani sana. Haya, utitiri wa bodaboda bajaji, vurugu tupu. Malalamiko yaongezeka kwa madereva wake, kutojali watumiaji wengine wa barabara, polisi yakiri kulemewa kuanzisha sheria kuwadhibiti wanufaika wa vyombo hivi, watoa kauli. Narudia tena habari hii, utitiri wa bodaboda bajaji, tena nahisi Dar es Salaam bana, Dar es Salaam. Haya, vurugu tupu, malalamiko yaongezeka kwa madereva wake kutojali watumiaji wengine wa barabara, polisi yakiri kulemewa kuanzisha sheria kuwadhibiti wanufaika wa vyombo hivi, watoa kauli. Na kiwango cha pikipiki na bajaji katika orodha ya vyombo vya moto vya usafiri hapa nchini ni asilimia 75. Sasa tawasiliana na Inspekta Dina Mosi atueleze watafanyaje ili kuwadhibiti hao jamaa. Bajaji na bodaboda jamani zimekuwa nyingi kwa kweli. Kwa mimi naishi Dar es Salaam, sijajua kwa mikoa mingine huko, mtatujuza hapo baadaye, lakini kwa Dar es Salaam hawa jamaa sawa sawa wanatusaidia, ni kweli bodaboda ikae kwenye jam, lakini unaambiwa kiwango cha pikipiki na bajaji katika orodha ya vyombo vya moto vya usafiri hapa nchini ni asilimia 75. Hapa huyu ni Zabron Mwasapile anasema hivi, bodaboda na bajaji wanajiona watoto pendwa, hawafanywi lolote, na wakati mwingine wakikamatwa adhabu wanapewa ndogo, huku barabarani ni vurugu, usipokuwa makini wanakusababishia ajali au hasara kubwa. Huyu ni bwana Zabron Mwasapile amesema kwamba mabwana hawa mabajaji na mabodaboda adhabu wana. Mimi nakumbuka kuna wakati sheria ilipita kwamba bodaboda na bajaji, yani hususan nizungumzie bodaboda akifanya makosa, ngoja Inspector Dina hapa nitamuuliza nipe majibu. Bodaboda faini yake ni shilingi 10,000. Tofauti na wale ambao wanamiliki vyombo vya moto vya magari. Hata bodaboda sisi ukifanya makosa barabarani 30,000, lakini hawa ndugu zetu bodaboda 10,000. Sasa watu wakawa wanalalamika, labda huenda kile kiwango cha fedha kidogo ndo kinapelekea hawa jamaa zetu hawa bodaboda kuleta vurugu barabarani. Unakuta mguu mmoja kaeka chini, ameshavaa visendozi vyake, kavaa tunaita vinjunga, kavaa kipensi, kashanywa kiduku, kasokota rasta, mguu mmoja uko chini, anaendesha pikipiki. Sasa wadau wakawa wanasema labda huenda ile faini ya shilingi 10,000 ndio inawapelekea wao kutenda makosa mengi barabarani na kutokuwa makini. Tutakuja kulizungumza hilo hapo baadaye, lakini na Inspector Dina atakapokuja hapa siku ya Jumatano atatueleza kwa uzuri kabisa. Habari ipo ukurasa wa 4 gazeti Mwananchi. Utitiri wa bodaboda na bajaji umekithiri kwa asilimia 75. Haya, habari nyingine, aliyemshtaki baba yake kuuza shamba apasua la saba. Yule kijana aliyemshtaki baba yake kwa ajili ya kuuza shamba amefanya vizuri kabisa katika matokeo yake ya darasa la saba. Hii habari ikiwa inatokea katika gazeti Mwananchi inasema hivi. Hii habari hii kijana kakua sana, kijana amekuwa mkubwa. Hii habari inasema hivi, unamkumbuka mtoto Anthony Petro aliibua mjadala wa kujipatia umaarufu mwaka 2018 na kumzuia baba yake asiuze shamba la familia. Hatimaye Anthony amemaliza elimu ya msingi na kuibuka kidedea. Geoffrey, niambie, unamkumbuka Anthony?
Safi. Namkumbuka vizuri sana. Mimi nilimuona yule kijana.
Ulimuona Anthony eh?
Alionekana na akili nyingi tangia yuko mdogo. Kwa hiyo kupiga mabanda yote. Yule jamaa akapiga mabanda yote.
Ma AA
Na sasa hivi amekuwa anaenda kwenye utu uzima sasa, kwa sababu sasa hivi ana miaka 15. Sasa hivi ana miaka 15 na pongezi kubwa sana kwa AyoTV.
15. Ehe.
AyoTV ni miongoni mwa
Wale watu waliomuibua.
waliweza kumng'amua baada ya kutrendi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo wakaweza kumng'amua
Kwa najaribu kutafuta kale ka video kake hapa ili tukacheze. Ngoja tu kama tukikapata. Alikuwa anasema kwa nini auze?
miaka ya nyuma. Yaani swala anauzaje shamba?
Anauzaje? Mimi nitampeleka mahakamani.
Kitu ambacho sasa hivi, kwa sasa hivi kuna watu wazima akisikia baba anauza akamwambia tu bwana, mimi mgao wangu upo.
Ehe.
Yaani swala nzima kikubwa ni mgao. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni kijana mdogo sana Anton, ambaye aliweza kujua umuhimu na thamani ya ardhi na kumkataza baba yake asiweze kuuza shamba.
Shamba.
Na leo hii baba au mama yake, maana mama yake yupo.
Anasema yeye amelelewa sana baba yake. Ndio historia nilivyofuatilia ukijana.
Yes. Anauzaje? Anasema abadiliki, sura yake kama vile vile.
Sema sauti imebadilika. Habari kamili ukurasa wa 2.
Na sasa hivi anaumwaga umombo. Cha kwanza ngoja anazungumza kwa anapiga kwanza kizungu kwanza kuona kwamba yaliyomo yamo.
Anaongea kitu. Tatafuta ile klipu yake tufurahi kidogo. Haya, kuna habari nyingine hapa. Alama alizoacha Jaji Kipenka ni maisha ya mwanadamu ni kama hadithi tu. Basi ewe ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa hao watakaosimuliwa. Kauli hii ilitolewa na Rais mstaafu wa awamu ya pili hayati Ali Hassan Mwinyi, inayosadifu hadithi aliyoacha jaji mstaafu Kipenka. Habari kamili ukurasa wa 3, gazeti Mwananchi. Lakini mnyukano lala salama Kamala pamoja na Trump, habari kamili ukurasa wa 5. Lakini hapa nimaliza na habari ya mwisho, hakimu asotea haki ya kuachishwa kazi kwa miaka 7. Ikiwa inatokea Dar es Salaam, aliyekuwa hakimu mkazi Pangani mkoa wa Tanga Hamis Bali na kuachishwa kazi Januari 31 ya mwaka 2016 kwa madai ya utovu wa nidhamu na uzembe katika utekelezaji. Habari hii bado ipo ukurasa wa 6 gazeti Mwananchi. Tujuze huko Nipashe.
Nipashe ni moja ya gazeti ambalo mimi kwanza nalikubali sana. Gazeti la Nipashe
Nipashe alinaga peji nyingi lakini linabeba mambo mengi.
sana. Na mtazamaji, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ziko taarifa nyingi ambazo hakika zitakwenda kusisimua na kufahamu vitu vingi sana, lakini mimi moja ya taarifa ambayo imenikosha baada ya Kiboko kuwa msumbufu,
Hatimaye ukasema we
watu wakaona usintanie bwana, wewe si msumbufu, alafu nyama sinaliwa, watu wakamalizana naye.
kula nyama nyamaza.
Taarifa kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, uchaguzi ujao, Lissu aweka msimamo upinzani kuungana. Takuungana tena.
Upinzani inaungana tena.
Nasema taarifa hii ni ukurasa wa pili katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo kwenye taarifa, kwenye habari picha hapa, Rais mstaafu Jakaya Kikwete wa pili kushoto akimkabidhi tuzo na cheti cha shukrani kwa mchango ofisi mtendaji mkuu wa benki ya NMB Ruti Zaipuna wa pili kulia, baada ya NMB kukabidhi hundi ya shilingi bilioni 1 kusaidia matibabu ya watoto katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza kuona ni jambo jema kabisa, lakini namuona hapa Suleiman Jafo kwa pembeni akiwa anaangalia. Lakini kwenye ukurasa wa pili, ACT kutinga ofisini kwa waziri kushtaki wasimamizi kufunga ofisi kutowapa fomu wagombea upinzani. Unajua mimi
Hiyo mbona sijaelewa? Yaani ACT
ACT kutinga ofisini kwa waziri kushtaki ofisi kutowapa fomu wagombea wapinzani.
Wazalendo hao. Leo lazima tutie kambi ACT Wazalendo pale. Si ni kwao?
Asubuhi tu.
Nyumbani pale lazima tutie kambi.
Kwa nini hamwapi fomu wenzenu? Watu wanataka kutiania.
Kwa nini hawapewi fomu?
Kwa nini hawapi fomu? Ngoja ningamoto taarifa hii.
Wapi kwanza, wapi hawajapewa fomu?
Watu angalie.
Si hadi watapokea simu yangu sasa hivi nimtwangie hapa.
Haiwezekani. Fomu ndio mpango mzima. Toa fomu watu wamuingie kwenye kinyang'anyiro cha kupambana. Malipo wanakuambia malipo ni hapa.
Malipo ni hapa hapa.
Kula nyama.
Nyamaza. Hey,
Taarifa hii inasema chama cha ACT Wazalendo kimesema kinapanga kumwandikia msimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa orodha ya wagombea wote wa chama hicho walioshindwa kuchukua na kurejesha fomu kutokana na wasimamizi wa uchaguzi kutofungua ofisi.
Chama hicho kimedai kwamba baadhi ya wagombea wake walishindwa kurejesha fomu kutokana na kufanyiwa hujuma, baadhi ya wasimamizi wa uchaguzi huo kufunga ofisi licha ya kuwa ndani ya muda. Kwa mujibu wa taarifa kwa umma iliyotolewa jana na kiongozi wa ACT Wazalendo Dorothy Semu, kamati ya uongozi wa taifa chama chake imetoa maelekezo kwa ofisi ya katibu mkuu wa chama hicho kuandika barua hiyo. Alisema lengo kuandika barua hiyo ni kutaka wagombea wote walioshindwa kurejesha fomu kwa sababu za ofisi za wasimamizi wa uchaguzi kufungwa warejeshewe kwenye orodha ya wagombea.
Ah.
Sasa hapo inawezekana labda hawa viongozi ambao wametiania kugombea nafasi mbalimbali labda walichelewa.
Labda kuna vigezo na masharti.
Hapo walichelewa. Ofisi inafungwa saa 4, umefika saa 5, lakini mimi nahisi, mimi kwa upande wangu najaribu kuangalia, inawezekana ukawa umechelewa, basi kwenye kuta umepigwa ngwara.
Wewe ni mtazamo wako, huna uhakika. Au kukuvata sheria.
Lakini hili sisi tutatinga pale kwenye makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo kuona ili vuguvugu linalosemekana kwamba baadhi ya wagombea wa ACT Wazalendo, hapa tunazungumzia kwenye level ya serikali za mitaa na wajumbe wa serikali za mitaa, kuona kwamba je, hizi taarifa ni za ukweli, na kama za ukweli ni sehemu gani?
Linatokana na nini? Serikali za mtaa. Sahihi. Ili tuende mpaka ngazi ya juu kuuliza chanzo ni nini?
Kufahamu shida iko wapi na kwa nini wafunge ofisi. Lakini kama wamefunga ofisi na kama labda dirisha limefungwa itakuwaje? Je, waziri ana mandate ya kuweza kuwasaidia?
Itakuwa
Lakini taarifa nyingine ukurasa wa 9 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, serikali yashtukia usafirishaji mabinti kutumikishwa kingono.
wanapelekwa wapi? Wanatoka
Serikali yashtukia usafirishaji mabinti kutumikishwa kingono. Jamani, haya mama bado mpaka leo yapo.
wanatolewa mkoani na kuja Dar es Salaam au Dar es Salaam kuna mkoa.
Hii nayo watu angalie.
Mbona ya mambo ni ya zamani? Unajua issue Kalunduka mimi toka nasoma.
Tusali jamani, tusali.
Ha? Mpaka leo kuna watu wana mbona kuna uziwa dini na hao ambao wako hapa hapa ambao washazoea mambo haya.
Taarifa inasema mganga mkuu wa wilaya ya Muheza Dr. Fani Musa amesema vijiji vingi vya wilaya hiyo kwa sasa vinatishiwa na aina mpya ya ukatili wa usafirishaji wa wasichana kutoka eneo moja kwenda lingine kwa ajili ya kutumikishwa kingono. Amesema kuwa kwa mujibu wa takwimu za afya za wilaya hiyo, watu 130 wameripotiwa kufanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia katika makundi mbalimbali kwa kipindi cha robo mwaka. Dr. Fani alifichua hayo mwishoni mwa wiki alipokuwa akifungua mafunzo ya siku mbili kwa watoa huduma za kiafya kutoka zahanati na vituo vya afya zilizofanyika katika hospitali teule ya Muheza. Muheza si wa Mwana FA huko.
Tanga huko. Tanga fulani.
Kwa naibu waziri wa michezo huko Mwana FA. Kwa Mwana FA ndugu yetu waziri wa michezo, mheshimiwa waziri, una kazi ya kufanya Muheza.
Watu wanatoka Muheza.
Wasichana 130 wamekuja kutumikishwa kingono.
Wengi
Manake hapa wanatoka Muheza wanakwenda katika sehemu mbalimbali
kuuza miili yao.
kutumikishwa kingono. Unapozungumzia kutumikishwa kingono, hii ina maana kubwa sana. Sawa sawa.
Inasikitisha sana kwa kweli. Zuia mmomonyoko wa maadili, linda kizazi kijacho.
Linda kizazi kijacho.
Zumko.
Salma Zumko amesema.
Zumko tunayo na tunatamba nayo. Alafu Zumko ndo ya kwetu. Endelea.
Salma Zumko mwenyewe, soda ya Bemba. Na ujumbe wako
Kutoka
kutoka kwa mkurugenzi wa Everlasting Legal Foundation.
hapo sasa, maliza unipe habari. Tuendelee bana.
Umeanza kutabasamu ukisikia ujumbe kutoka Everlasting Legal Aid Foundation unafurahi.
Bana Kalunduka, tuendelee. Tuendelee, uje utuambie imekuwaje jana juzi.
Nataka nikurudishe darasani. Nataka nikurudishe darasani ukapiga masomo ya sheria.
Nitaweza kweli? Mbona nilishajitoa huko.
Utaweza. Utaweza. Masomo ndio haya haya, suli sapu. Sasa hivi tusapue. Kwani kusapua kazi?
Haya bana. Sio kazi, ukitia nia na juhudi inawezekana.
Nipe tano. Taarifa nyingine mtazamaji, Utafiti wa baini wanaoishi na VVU hatarini zaidi wagonjwa magonjwa ya akili. Utafiti wa baini wanaoishi na VVU hatarini zaidi magonjwa ya akili.
Kwa hiyo ile zile viruses zinapanda mpaka kichwani eh?
Ndio. Hivi mimi Salma nilikuwa na ndugu yangu mmoja alikuwa na shida hii. Na wakati na mapokeo yalimpelekea kumvuruga kidogo akili.
Akili.
Kwa hiyo hivi vitu vipo.
Tutoe pole, lakini mimi naweza kusema not pole, lakini kama unajihisi changamoto imekufika kabisa, wewe njoo ngomeni. Mungu wako ni Musa atakusaidia.
Na jana bwana, unajua baada ya siku 21.
Dad is back. Our dad is back.
Yeah. Bwana ile mwamba huyo hapa.
Mwamba huyo hapa.
Jana bwana ilikuwa furaha.
Jana ilikuwa alafu namtafuta Albano popote alipo. Albano popote alipo namtafuta.
Fanye.
Albano popote alipo. Kafanya kazi nzuri sana jana. Maliza hapo.
Bwana jana ilikuwa siku nzuri. Na hata alifurahi. Unajua siku zote baba akirejea nyumbani burudani.
Jana nilikuwa naangalia kila mtu WhatsApp status yake, baba karudi, daddy, kila nikasa kweli leo shangwe kila mtu.
Sasa taarifa nyingine mtazamaji, kiboko auawa kwa risasi, wananchi wapata kitoweo.
Na alivyokuwa mnene yule.
Nyama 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 nyama.
Alikuwa kanona sana.
Pale ndio watu wanapokuambia kula nyama, nyamaza.
Nyamaza.
Ilikuwa jana hapo bwana, wakwambia wananchi wakifurahia kumuona kiboko aliyekuwa anakula mazao yao katika kijiji cha Ilungu wilayani Magu siku ya jana.
Kwa hiyo hapo kiboko ndo ameingia kwenye makazi ya wananchi, lakini wananchi hawajaingia kwenye makazi ya wanyama pori.
Sasa huyu kiboko yani kiboko kajichanganya,
Kajipeleka.
kaingia kwa wadebi.
Basi sasa nilijua kwamba wananchi ndio wameingia kwenye makazi ya wanyama pori.
Kiboko amejichanganya, ameingia kwa wadebi. Alivyoingia kwa wadebi kusumbua sana wananchi. Sasa wale wenye kiboko wao ambao askari wa wanyamapori wakaona ataletea madhara makubwa wananchi, ndio wakampiga risasi.
Aha.
Baada ya kumpiga risasi wakamwambia wananchi hiyo ni nyama kitoweo.
Umeniambia hivyo nimekumbuka kitu. Wakati tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mtaa, kiongozi wetu Queen Sendega alienda kwa ndugu zetu kule Wahadzabe. Sasa Wahadzabe wakakataa, na utamkaji wake ni Wahadzabe.
Wahadzabe.
Wakakataa kupiga kwenda kupiga, yani hawataki kufanya chochote mpaka waletewe nyama.
Anataka kupiga kura, yaani kwenda ndio kujiandikisha kwa daftari la wakazi.
Mpaka waletewe nyama. Nilimpongeza sana Mheshimiwa Queen Sendega, akawaletea ng'ombe kibao. Wengine pale pale, wengine mnabeba.
Tugonge vitu.
Mbona walijitokeza?
Tugonge vitu.
Mbona walijitokeza?
Alafu pale kwenye machinjio ambao kwa wagonga vitu pale ndiko ambako daftari la wakazi kwa linaandikishwa. Kwa hiyo
Lazima utumie mbinu mbadala.
unagonga nyama alafu unajiandikisha.
Unaenda kujiandikisha.
Yaani utake usitake tutakupata tu.
Nikamwambia na mwisho hapo akabaki asili kama wao kabisa.
Ndio anduka.
Walijaa wengi.
Hivyo kwa jina lako kwa Wahadzabe ni watamkaje?
We ngumu nitamka.
Mimi najua kalundua nduka.
Mimi Haya bana, mimi
Kwa hiyo ni aina, unajua siku zote tunasemaga kwamba unajua mchezo unahitaji hasira.
yeah.
Ukiwa kiongozi, yani ukiwa kiongozi lazima ufikirie ni njia gani naweza nikazitumia kuwashawishi hao wananchi wangu wakanielewa. Kuna sometimes sio ukiwa kiongozi muda wote umenuna, muda wote unajifanya wewe uko hivi, watu wanaweza kukuelewa. Lakini kuna njia nyingi sana. Mimi napenda kuchukua mfano kama Arusha. Mimi naamini wakati Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha anatangaza kwenda Arusha, hata utakuwa miongoni mwa ulikuwa unajiuliza, je, atapaweza kwa karakta ya watu wa Arusha?
Ndio?
Lakini Mheshimiwa Paul Makonda alivyoapishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, akupata eka eka kubwa, akutaka kuishi kwenye mazingira fulani, akasema mimi ni mwana Arusha na nitaishi kama wana Arusha.
Mwana Arusha.
Wana karakta zao, tunaishi nao vile vile, lakini ujumbe unafanyaje?
Kama kaka zao.
Unafika. Ujumbe unafanya unafika. Leo hii ukizungumza Arusha unamzungumza Makonda.
Ndio.
Ukimzungumza Makonda unaiona picha ya Arusha. Sidhani kama leo unaambia bwana hapa kuna kiongozi, kuna Salma Jumaa na kuna kiongozi fulani. Eti hao hawajachukua nafasi ya Mheshimiwa Paul Makonda. Nadhani Arusha wanaweza wakaandamana.
Wanampenda sana. Sasa
Sasa hivi ni miongoni mwa kiongozi ambaye yuko midomoni mwa watu. Kwa hiyo Queen Sendiga, yes.
alafu anafikika pia.
Kwa hiyo Queen Sendiga alichokifanya kwa Wahadzabe kilipaswa kufanya vile, kwa sababu umeona watu siku ya kwanza kimya, siku ya pili kimya.
Ng'ombe karibia 100 na amemwaga ng'ombe pale we.
Akaona hawa bwana, karakta yetu sisi Wahadzabe ni nyama, vitoweo, kuwinda. Umeona? Akaona hapana, hawa mimi nawaletea vitoweo.
Hapa unaenda kuja mpaka wengine wakawa wanasahau wanataka warudi mara ya pili, bana tayari wewe.
Tunagonga kitoweo hapa, tunajiandikisha pale.
Haya bana, nipo na gazeti Habari Leo, gwiji la habari nchini Tanzania, na habari kubwa kabisa hapa ni Samia kwenda Cuba kukuza ushirikiano, atoa pole kifo cha Jaji Kipenka, na habari kamili ipo ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia nilikuwa najaribu kuangalia angalia hapa siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 11, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa mgeni rasmi wakati wa ufunguzi wa kongamano la kimataifa la Kiswahili siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 11. Haya, habari nyingine hapa katika habari picha, namwona Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete katikati akipokea mfano wa hundi kutoka kwa ofisa mtendaji mkuu wa benki ya NMB Ruth Zaipuna wakati wa hafla ya kuchangisha fedha za matibabu ya moyo kwa watoto wasio na uwezo wanaotibiwa na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI Dar es Salaam juzi. Wageni naibu spika wa bunge Musa Zungu wa nne kulia, waziri wa viwanda na biashara Dr. Suleiman Jafo wa sita kushoto, na viongozi wengine wa serikali na benki hiyo. Habari hii naona pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam huku. Habari kamili hii ipo katika gazeti Habari Leo. JK ashukuru serikali uwekezaji wa JKCI, achangisha bilioni 2.7, aisifu NMB kutoa bilioni 1. Habari kamili ukurasa wa 3 gazeti Habari Leo. Lakini viwanda kuzalisha mbolea vyajiimarisha. Habari hii ukurasa wa 4. Kamati ya shauri mambo manne uhimilivu deni la taifa ukurasa wa 3. Kuna habari nyingine, mamia wa mwaga Msuguri Butiama. Habari kamili ukurasa wa 2. Siku ya jana mwamba ameagwa bana. Watu wamejitokeza wengi sana. Lakini kuna habari nyingine, kiboko auawa, wananchi wagawana nyama. Habari ukurasa wa 20. Lakini Pinda diaspora toeni maoni dira ya maendeleo 2050. Habari kamili ukurasa wa 2. Nimalize na habari ya mwisho. Hii habari inasikitisha sana Geoffrey. Bana, mwalimu avunjwa mguu na mumewe kisa ada ya mtoto. Habari kamili ukurasa wa 8 gazeti Habari Leo.
Mwalimu,
Amevunjwa mguu na mume wake kisa kudai haki ya mtoto wake.
mtoto anatakiwa apate elimu na uwezo kupata elimu bila school fees, bila ada.
Bila school fees, bila ada.
Baba jukumu lake kalisahau.
Kaamua kusintanie, kaongea nikuvunje mguu.
Kaona usinitanie mimi kila siku nakwambia sina shekeli, wewe unaniambia kila siku ada.